Hii aya Bismillahir Rahmanir Rahim ni ufunguzi ama ufunguo wa mambo ya kheri. Ikiwa kama una jambo lako unataka kulifanya limekuwa gumu kupindukia, kila ukilijaribu kulifanya linashindikanika, kila ukithubutu kuifanya inagoma, inakuwa ngumu. Kama ni safari, kama ni ndoa, kama ni biashara, chochote kile unachokitaka lakini hakifanikiwi, hakiwi. Hii ukishakuwa nayo ikawa ndio uradi wako. Ukishasikia huyu mganga bwana ameshindikanika, au mchawi huyu bwana, huyu ni kiboko, anakugeuza chura sasa hivi, nenda, hana atakaloweza kukufanya duniani hapa, utaishi wewe kifua mbele. Bismillahi rahmanir rahim.
Karibu sana mtazamaji wa Jawaab TV. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumekuja kumtembelea hapa ndugu yetu Maalim Sultan Sheikh Sharifu. Kikubwa zaidi tunapokuja hapa ni kwa ajili ya kupata mwendelezo wa yale madarasa ambayo mara kwa mara huwa mnayahitaji, na leo nipo naye hapa tena kwa ajili ya kuendelea pale ambapo tumeishia. Kaa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hakika utajifunza mengi sana. Ndugu yangu, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naam.
Naam bwana.
Vipi mambo hapa, nasemaje?
Huku bwana salama, alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui nyinyi huko bwana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na inshallah Mwenyezi Mungu atakapoendelea kufanya wepesi, huenda ndani ya mwaka huu nikapata mke.
Wewe bwana wewe. Wewe Januari bwana huna zaidi ya kutaka kuoa tu wewe.
Sasa ndo nusura ambayo nimebakisha. Na nishaanza kuona kuna kila dalili. Na inshallah naamini mwaka huu Mwenyezi Mungu ana mpango mzuri sana na mimi kwenye swala zima la kuoa.
Allahu samad.
Lakini pia kama ambavyo ulisema, vijana pia ambao wanatazama, vijana wenzangu nao pia basi inshallah Mwenyezi Mungu awajalie kwa kile ambacho ulikisema kwamba ndoa ina vitu vingi sana vya baraka.
Mungu. Awajalie. Tayib. Mungu awafanyie pesi inshallah katika hilo.
Okay. Naam, sasa tukitoka huko bado tunatamani kusikia mengi sana kutoka ndani ya Qur'an. Vitu ni vingi, lakini tunajaribu pia kuviweka katika ukaribu tuvipate kwa undani zaidi. Sasa leo pia labda utuambie moja ya faida ambazo zinapatikana ndani ya Qur'an. Karibu sana.
Asante sana. Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Leo katika faida za Qur'ani, mimi kama ilivyokuwa ada yangu, napenda sana kuyasema mambo ambayo kila mmoja anaweza akayafanya. Kila mmoja anaweza akayafanya na yakamletea manufaa. Sasa leo katika upande wa fawaida za Qur'ani hizi tutaizungumzia hii Suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, na bismillahir rahmanir rahim. Hii aya hii ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia katika kila sura iko bismillahir rahmanir rahim, lakini katika sura moja haipo na kuna sura imerudiwa mara mbili. Ala tuli ni kuwa ni kipande cha aya chenye siri kubwa kubwa sana. Watu hawajui maana yake na kwa nini Mwenyezi Mungu ameiweka katika Qur'ani, kuwa ndio ufunguo wa Qur'ani. Ukitaka kusoma sura yoyote lazima uanze na Bismillahi Rahmani Rahim.
Rahmani Rahim.
Kwa nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu asiweke kitu chingine chochote akaweka Bismillahir Rahmanir Rahim? Yeye ndo anayejua. Lakini sisi katika kutafuta sababu tukakutana na baadhi ya sababu kubwa nyingi ambazo zinatufanya leo tuizungumzie hapa hii Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni aya yenye muujiza, yenye maajabu makubwa sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nitaizungumzia hii leo katika kinga. Nitaizungumzia hii leo katika biashara. Nitaizungumzia hii leo katika masala ya kinyota.
Mm.
Nitaizungumzia hii leo katika mambo tofauti tofauti ili tugeane faida. Bismillahir Rahmanir Rahim, ndugu zangu, kama nilivyosema ndio ufunguo wa Qur'ani na ndio ufunguo wa mwanadamu. Kila binadamu yupo katika zile herufi 17 za Bismillahir Rahmanir Rahim, wengine wakasema zipo 18, lakini herufi 17.
Mm.
Kila binadamu yupo ndani ya herufi zile. Yuko vipi ndani ya herufi zile? Tukizungumzia B, B katika upande wa kinyota, sawa, inaitwa harful iftitahiyya, sawa, harfu liiftitahiyya, herufi yenye kuyafungua au yenye kufungua au ya ufunguzi wa mambo.
Mm. Mm.
Na katika upande wa kimwili mwanadamu yupo katika herufi hizi nun, waw na be.
Tatu.
Yani kwenye masala ya kinyota huko wanadamu wote ulimwenguni wamejaa hapo katika herufi hizo tatu, nun, waw pamoja na be.
Mm.
Kuna muallifu mmoja anaitwa Abdul Latif, yeye aliongezea akasema na ye. Wanadamu pia yupo katika herufi hii ya ye. Kwa nini? Kwa sababu ya mama. Kwa sababu ya mama, yani akimaanisha mtu aliyezaa ni tofauti na mtu ambaye hajazaa.
Mm.
Mwanamke aliyezaa kuna vitu anakuwa navyo ambavyo hana mwingine yoyote, sababu kuna mchakato wa mwanadamu ulifanyika ndani ya mwili wake. Sawa, kuna mchakato wa mwanadamu ulifanyika ndani ya mwili wake.
Mm.
Kwa kuna vitu vinakuwa vimebaki ndani ya mwili wake ambavyo vitu hivyo sasa ndo vinavyomfanya awe tofauti. Sasa huyu kuufungua mwili wake ni tofauti na wengineo wote.
Okay.
Mtu aliyezaa namna ya kumfungua mwili wake ni tofauti na mtu ambaye hajazaa. Mwanamke kumfungua mwili wake tofauti na mwanaume, na mwanaume ambaye hakubalehe, sawa, ni tofauti na mwanaume ambaye amebalehe.
Mm.
Lakini kwa mwanamke awe amebalehe au hajabalehe, wote wanafunguliwa kwa namna moja, ambapo mwanamke aliyezaa ufunguzi wa mwili wake ni ye, sawa.
Mm. Mm.
Mwanaume ambaye hajabalehe ufunguzi wa mwili wake ni nun.
Mm.
Mwanaume ambaye hajabalehe. Mwanaume aliyebalehe ufumbuzi wa mwili wake huwa ni be, na kwa mwanamke huwa ni wau. Nitakutolea mfano
Mm.
B 21, B 21, mtu akaandika B 21, B B B B B B B 21, ikisha akaandika chini pale, akaandika alwaha mala 7, alajal mala 7, asaa mara 7.
Mm.
Akaandika hicho kitu.
Mm.
Sio lengo la mada, lakini tu na summarize huko kidogo. Mtu atakayeandika hivyo, sawa sawa,
Mm. Mm.
siku ya Ijumaa muda wowote akakusudia jambo lake lolote, lakini katika kufungua jambo lake linafunguka lolote lile, ambapo watu wengi wa Misri walikuwa wakiitumia hiyo kuwafungulisha hata wakina mama majumbani.
Okay. Mm.
Yani wengi miaka ya nyuma walikuwa wakiitumia hiyo njia, mama mjamzito kumfungulisha bila ya kwenda wapi?
Mm.
Hospitali. Anachukua ile, anafanya hivyo, shafanya hivyo, anatia nia zake, makusudio yake, anachoma. Yule mama anajifungua pale.
Lakini katika hii bismillahi kuna herufi iko hapo, ni ufunguzi wa milango ya majini. Ni ufunguzi wa milango ya majini. Alatuli ni kuwa ni aya ambayo ina vitu vingi sana. Sasa mimi leo nataka nizungumzie hii bismillahi kama adhkari kwa faida yetu sote ya Waislamu. Nitaizungumzia bismillahi kama adhkari, na nitaizungumzia bismillahi kama adhkari ili watu waende wakaone muujiza na maajabu ya bismillahi rahmani rahim. Na hakika wako watu ambao tayari wameshajaribu kuifanya hii, kwa sababu ni kitu ambacho kiko wazi, ni kitu ambacho asilimia kubwa watu ambao wamekulia katika mikono ya kitasawuf wanaifahamu siri ya bismillahi rahmani rahim. Watu wengi sana wa tarika wanaifahamu hii. Ni kitu kizito sana. Kinga hiyo bwana hauonekaniki. Bismillahi, ukijikinga na hiyo hauonekaniki. Sasa tuanze hapo hapo kwenye kinga kupitia bismillahi rahmani rahim. Ukitaka ujikinge, ujilinde na shari yoyote ile katika huu ulimwengu, isome bismillahi kwa siku mara 1000 kabla ya kulala. Isome bismillahi mara 1000. Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim mara 1000. Ukishamaliza kuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 1000 kabla ya kulala usiku, utasema maneno haya: Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Utasema hayo maneno kwa kuyakariri mara 7. Ukimaliza puliza mkononi mwako mara 7. Jifute mwili wako wote, kila pahali katika mwili wako jifute. Muombe Mwenyezi Mungu hifadhi, sawa, ya usiku huo dhidi ya mashaitani, dhidi ya majini na kila aina ya shari na balaa, sawa. Muombe Mwenyezi Mungu akustiri navyo hivyo. Ukiifanya hiyo hivyo ukadumu nayo kwa muda mrefu, ile Bismillahir Rahmanir Rahim, Mwenyezi Mungu anakujalia, sawa, anakujalia katika maisha yako yote kinga inayotokana na hii aya yake ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Atakukinga kama anavyoikinga hii aya. Sijui unanielewa?
Okay.
Mwenyezi Mungu atakukinga kama anavyoikinga hii aya. Lakini ukiisoma hii kwa kipindi kirefu, ukiisoma kwa muda mrefu, sio usome mara moja mara mbili, kwa muda mrefu, nenda kokote, hata ukasikia pale kuna mchawi, kuna kibuyu akishikwagi hicho, sijui kuna kitu gani, ingia kokote. Hii ukishakuwa nayo ikawa ndio uradi wako. Ukishasikia huyu mganga bwana ameshindikanika, au mchawi huyu bwana, huyu ni kiboko, anakugeuza chura sasa hivi, nenda, hana atakaloweza kukufanya duniani hapa, utaishi wewe kifua mbele. Bismillahi rahmanir rahim mara 1000. Ukimaliza unapiga bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa samiul alim. Unaisoma hiyo mara 7, sawa? Unapuliza mkononi mara 7, unajifuta mwilini. Wallahi Mwenyezi Mungu atakustiri na kila jicho linaloona, kila jicho linaloona au pua inayonusa harufu ya watu mbaya, Mwenyezi Mungu atakustiri nayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii aya Bismillahir Rahmanir Rahim ni ufunguzi ama ufunguo wa mambo ya kheri. Ikiwa kama una jambo lako unataka kulifanya limekuwa gumu kupindukia, kila ukilijaribu kulifanya linashindikanika, kila ukithubutu kuifanya inagoma, inakuwa ngumu, Kama ni safari, kama ni ndoa, kama ni biashara, chochote kile unachokitaka lakini hakifanikiwi, hakiwi. Isome hii Bismillahir Rahmanir Rahim mara 11,000 kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Mara 10,001 kila siku ya Jumamosi na Jumapili.
Na moja.
Sawa, saa yoyote ile. Lakini itakuwa bora zaidi ukasoma hii mara 11,000 kila siku ndani ya siku 7. Sawa, ukaisoma hiyo kila siku ndani ya siku 7 mara 10,001 Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa nia ya hilo jambo lako, kwa nia ya hilo jambo lako.
Na moja.
Wallahi, kwa idhini ya Allah hilo unalolitaka litakuwa. Mimi sijapata kuona aya majini wanaiogopa kama Bismillahir Rahmanir Rahim.
Okay.
Sijapata kuona aya inayowatisha hawa majini kama hii, au aya inayoadhibu majini kama Bismillahir Rahmanir Rahim. Na katika aya ambazo zinabatilisha uchawi kwa haraka ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Mfano, mtu amesibiwa na jini, amemkamata, soma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 7, mpulize sikio la kulia. Soma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 7, mpulize sikio la kushoto. Soma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 7, mpulize kwenye utosi. Soma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 7, mpulize hapa. Hakuna jini anayesalia katika mwili au akabaki. Hii Bismillahir Rahmanir Rahim.
Okay.
Hata we mwenyewe unaona nimesibiwa na jini, chukua maji, tia kwenye glasi, lakini bora zaidi inapendeza iwe ni glasi ya bati. Kuna zile glasi za zamani za bati zile, sio za dongo hizi, za bati.
Zabati.
Chukua ile glasi ya bati, soma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 21. Sawa, unajiona mimi leo mbona kama nimeingiwa na upepo mbaya, sijielewi. Soma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 21 au 27, kisha puliza mule mara 3, jipake mwili mzima, ingiza masikioni yale maji, puani, so umimine hivi, unachukua unatia hivi, unachukua unatia, sawa, unapaka kote mwili mzima, kwenye tundu zote za mwili humu unapaka mwili wako wote. Ukimaliza unakunywa mafundo 7 au mafundo 3. Sawa, kwa idhini ya Allah, kama umesibiwa na uchawi au na upepo mbaya au na jini, litakutoka jasho sio la kawaida, mwili utatikisika kweli kweli. Baada ya hilo jasho wewe tena mpya. Wallahi ni aya yenye maajabu na karama kubwa. Mtoto anasumbua usiku, soma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 14 au mara 17, mpulize kwenye kitovu. Mtoto usiku analia, atulii. Soma Bismillah mara 14 au mara 17, mpulize kwenye kitovu. Ukiweza mpulize kwenye kitovu, kwenye nyayo za miguu na kwenye utosi. Huyo mtoto haji kukamatwa na wachawi mpaka anaingia kaburini.
Ala.
Na ukitaka kumjengea mtoto wako kinga, asije akadhuriwa kabisa na huu ulimwengu na chochote kile, chochote kile, iwe ni majini, iwe ni watu, sawa sawa, mpaka anakufa. Anapokuwa bado hajatimiza miaka 10 huyo mwanao uliyekuwa naye. Japokuwa wengine wanasema hata akivuka, lakini asibaligh. Kabla ya kubaligh kwake mtoto wako, jitahidi kila siku awe anaoga ndoo hii ya maji uliyoisomea Bismillahir Rahmanir Rahim mara 100 na Ayat Kursi mara 7.
Moja.
Sawa?
Okay.
Bismillahir Rahmanir Rahim mara 100 na Ayat Kursi mara 7, na waongezea. Na ukitaka mwanao asiwe mnafiki, mtoto wako asiwe mnafiki kabisa, utasoma na kul ya ayyuhal kafirun mara 7. Ukitaka mtoto wako asiwe mnafiki katika maisha yake na aepukane labda na ushirikina, sawa? Unaisoma na kul ya ayyuhal kafirun. Lakini ukitaka aepukane na ushirikina, hii kul ya ayyuhal kafirun unamsomea usiku muda wa kulala, au unachukua maji unasomea hii kul ya ayyuhal kafirun mara 7, unampa anywe mtoto wako mpaka anakufa, hatakuwa mnafiki na hatakuwa mshirikina. Fanya hilo leo, utakuja kuliona.
Hii dhambi mtoto wako unamsaidia, unamwepushia nayo. Umeelewa vizuri? Mtoto sijui shuleni aelewi, kichwa kimekuwa kigumu, masomo hayaingii, au hata katika mazingira tu ya kawaida, mtoto kila ukimwelekeza Januari haelewi. Sasa mimi wazangu wamezaa watoto, mimi nimezaa kokoto. Sasa hilo na maneno bwana. Wazee zangu wamezaa mimi nimezaa Subhanallah.
watoto, kokoto.
Subhanallah bihamdi. Maneno makubwa sana hayo, mabaya, lakini Mwenyezi Mungu atunusuru nayo. Lakini hapo haya mambo Sheikh, kuna watoto hawasikii. Kuna watoto Januari hawasikii kweli kweli. Sasa ukiwa na mtoto mwenye kichwa kigumu, chukua mkaa wa mpera. Yaani chukua mpera ule ukate, uchome, uunguze, uungue kipande kikubwa, si kidogo, mti ule mpera uunguze, uungue kabisa, sawa, kiwe kipande. Chukua kile, twanga ule mti wa mpera, yaani ule mkaa wake ule utwange. Kisha twanga ule, unakuwa unatia kidogo kidogo kwenye maji, unasomea Bismillahir Rahmanir Rahim mara 67 kila siku asubuhi, mtoto unampaka humo, sawa, alafu unamnywesha. Ukishindwa kuchukua mti wa mpera, chukua mafuta ya mzaituni, chukua miski nyeupe ya unga, miksi, sawa, miksi changanya. Ukikosa mpera, ukichukua miski, chukua, somea mara 47, mpake humu. Mtoto siasikii, mpake hiyo. Bismillah kwanza inapoza. Hata kama umenunua gari inapata mabalaa mabalaa kidogo, ajali, au umenunua nyumba haina utulivu, sijui umenunua nini, wala usihamaki. Chukua maji, sawa, Chukua maji, lakini yanatakikana maji ya chemchemu. Maji ya asili, sio chemchemu ya kupasuka na bomba.
Ya chemchemu
Maji yale ya chemchemu yale, maji ya chemchemu unajua yalivyo yale, itakavyokuwa utakavyoyatibua, baada ya dakika 10 yanasafikika, yanakuwa yametulia. So unajua yalivyo yale. Sasa hivi chemchemu hakuna. Kuna miaka ile ya nyuma Allah ilikuwa ina neema, kila ukipita basi pahali unakuta chemchemu, mashallah tabarakallah, mnachimba mnatafuta yanatokea wapi maji hamuoni. Wallahi zilikuwa neema zile. Sasa hivi hakuna.
Na tena kwa Dar es Salaam hii
Mabalaa tena ishakuwa mtihani, kila kona marami,
kikutana chemchemu juu ya bomba hiyo.
bomba limetoboka, subhanallah. Lakini zamani kulikuwa kuna chemchem kabisa. Sasa hivi chemchem utapatia wapi? Na ndio maana maziwa mengi na mabwawa mengi asbabu ni chemchem. Ukiangalia maji ya Zamzam ni chemchem. Maji mengi sana ya asili ni chemchem. Kuna bwana nilikuwa namwambia mto Naili chimbuko lake ni peponi.
Okay.
Ule mto wa Naili ule, chini ya mto wa Naili, mto Naili ule, chini kule kuna vitu vya peponi.
Okay.
Kuna mto wa maziwa wa peponi. Sikia, peponi kuna mto wa maziwa. Umepita pia chini ya mto Naili. Januari, hakika ninachokwambia.
Okay.
Hakika ninachokwambia, Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Hawa wana wa Israeli hawa ambao sasa hivi ni Wayahudi hawa.
Amin.
Hawa Wayahudi hawa. Sawa, Waisraeli. Hawa korofi wa korofi. Hawa wanapata kiburi kwa sababu watu hawajui tu. Hawa mabwana wana elimu za asili zile zenyewe, na ndio maana wanaupeleka ulimwengu wanavyotaka wao. Wanaupeleka ulimwengu wanavyotaka wao.
Wanavyotaka wao.
Hapa duniani kuna sehemu kuna mnara. Hapa duniani kuna sehemu huo mnara ukija ukaangushwa, kuna nchi haitotawala tena dunia.
Kuna mnara.
Nakupa siri hiyo.
Okay.
Sehemu hapa duniani kuna mnara, huo mnara ukija ukaangushwa, kuna nchi, kuna taifa hilo halitotawala tena dunia. Na huo mnara usipoangushwa, watu mataifa yatakuwa na nguvu yatakavyokuwa, hawatoweza kulizidi hilo taifa kutawala dunia. Uko sehemu huo mnara huo, kuna kamnara kapo.
Okay.
Umeelewa eh? Wagunduzi wa huu mnara ni wana Israeli, Mayahudi, watu wenye akili sana. Mungu amewasifu hawa kwenye Qur'ani. Sawa eh? Wakawasaidia watu fulani connection na namna ya kuutumia ule mnara. Ule mnara shekhe, unavuta kila aina ya frequency ya kiumbe unayemjua wewe. Kuna engo ipo katika ule mnara, ukienda kusimama Januari, mwili wako haufanyi kazi mpaka uje utolewe.
Okay.
Hakuna kinachoingia wala kutoka, unakuwa kama umekufa. Kuna sehemu ukienda kusimama katika ule mnara, kila frequency ya kiumbe unachokijua wewe. Na katika huo mnara kila mwaka wanakufa watu zaidi ya 20,000 kwa kupotea, na watu hawajui. Na kila unachokiona sijui nini, sijui nini, sijui nini, ma TV, masimu, manini, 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 hapo masatelaiti hayo huko juu, ni kila kitu hapo. Na kuna bwana aliniuliza, hivi shekhe, kuna ukweli wote kuhusu hao viumbe wanaitwa aliens eh? Sema wapo wale viumbe kweli wapo, sio viumbe kutengenezwa wale.
Okay.
Wale viumbe wapo.
Kweli wapo.
Mimi nimefanya uchunguzi wa hali ya juu, kweli wale viumbe wapo kabisa kabisa, wapo. Sasa tutaandaa wakati mwinginewe na mada nyingine kuja kuyazungumzia haya. Kwa nini nimewagusia wana Israeli na Wayahudi? Hawa watu wana elimu ya asili ya ndani kubwa, wanayajua mambo mengi sana. Wanaisraeli Wayahudi wana elimu ya kuchukua mbegu za mahindi wakapanda na hapo hapo zikaota hapo hapo, wanazo hizo elimu.
Okay.
Kwani kuna wale wa Mongolia wale falaki zao, asili ya falaki zao wamezipata kwa Mayahudi. Watu wakaangalia wakafuatilia hayo mambo.
Okay.
Kuna kile kitabu kinaitwa Kiarabu chake kile, sijui ni lugha gani, lakini kinaitwa Subaishan. Kile kitabu sikipo kile, watu wanakifahamu. Subaishan. Sijui kimeandikwa na nani kile kitabu. Hakijaandikwa chochote, nani amekitunga, amekifanya nini. Kile kitabu kina vitu vingi sana Januari. Asilimia kubwa sana falaki ya Mongolia iko katika hicho kitabu, wengi mno. Mayahudi falaki yao imetawala dunia. Na leo nawapa watu siri.
Okay.
Watu wa kwanza kufundishwa uchawi ni Mayahudi na Ibilisi.
Okay.
Wao wana elimu ya uchawi kubwa. Ukitaka elimu ya asili ya vitu vingi, hawa ndio wanayo. Sasa hawa waliposikia mto Naili, chini umepita mto wa maziwa ya peponi, walienda kufanya uchunguzi, wakakutana na glasi inayowazuia kuufika ule mto. Wakafanya vitimbi vyao namna walivyofanya, hawakuweza kuufikia. Wakaja wakathibitisha hilo katika kitabu chao fulani, mimi jina lake limenitoka kile kitabu. Wao wenyewe wamethibitisha.
Na wakathibitisha katika kitabu hicho ya kuwa Qur'ani hakuna sehemu hata moja,
Moja.
Qur'ani hii hakuna sehemu hata moja iliyoongopa. Na watu wengi ambao wamenufaika na Qur'ani ni wazungu, sio Waarabu. Wazungu ndio wamenufaika na Qur'ani. Shekhe,
Okay.
mambo yao yote unayoyaona hawa ni Qur'ani. Qur'ani hata kuhusu Yajuja wa Majuja, hawa viumbe sawa, hawa viumbe wapo na watu wamewaona kupitia satellite. Michael Jiwe wabwaitwa Michael Stone
Okay.
amewaona kupitia satellite mwaka 1921. Amewaona kupitia
Satellite.
Zilitoka picha hizi mbili, na zile picha zipo lakini zimehifadhiwa.
Mbili.
Wakaja wakafanya tathmini, wakaja kugundua kuna sehemu kuna vitu vingi. Tusiingie huko, tutatoka katika makusudio yetu. Lakini waliwaona Yajuja wa Majuja. Na Yajuja wa Majuja watu wanaulizana wako wapi? Wale wapo katika ule ukuta wa China ule. Umeona ule ukuta ule? Ule ndio muwatenganisha pale Yajuja wa Majuja.
Okay.
Ila kuna namna Mwenyezi Mungu amewaficha. Ila wapo, shekhe, wapo. Nakwambia leo Januari, mimi huwaga naulizwa maswali mengi na watu wengi. Na nikiulizwa maswali nafuatilia. Nilikuja kufuatilia nikaja kukuta wazungu shekhe ni watu wabaya sana. Januari wazungu wanajua vitu vingi. Haya mambo wanayotengeneza mapicha ya vitu vya kutishatisha, kila unachokiona kipo. Sijui ili samaki lina mguu kama mtu, sijui ili nyoka lina nini, vyote vipo. Sio fikra za watu. La. Mpaka hawa mavampire, mazombi wapo kabisa, wapo. Jamani, nasema sio kuwa nasema sijui nini. Kweli. Yaani damu yao ikichanganyika na damu yako unapata virusi vyao, unakuwa kama wao.
Okay.
Wapo hao katika wanyama, wapo katika binadamu. Tusiingie ndani huko zaidi, hatukuwa na lengo hilo. Turudi kwenye muradi. Sawa eh? Hawa Waisraeli hawa Mwenyezi Mungu aliwajalia sana, ambao bado wanamsubiri Masihi Dajjal, mtume wao wanamsubiri, ndio kiongozi wao, Mungu wao Masihi Dajjal. Sasa wana ilmu kubwa ya vitu vingi sana. Sasa tukirudi katika mada yetu Januari, katika upande huu wa Bismillahir Rahmanir Rahim na mambo yake hatuwezi kumaliza, lakini jambo la mwisho talisema kwa mtu anayesumbuliwa na maradhi ya moyo, sawa, kwa mtu anayesumbuliwa na pressure kila siku usiku muda wa kulala, sawa, auchukue au aushike moyo wake, au kama ni pressure unashika kifua, sawa kama ni pressure unashika kifua kila siku usiku unasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa alim mara 121.
Sawa, ukishamaliza hapo unasoma bismillahi mara 661.
Okay.
Mwenyezi Mungu atakuafu maradhi hayo uliyokuwa nayo. Leo natoa adhkari hizi, lakini kwa kumalizia tuigusie kul huwallahu ahad kidogo.
Mm.
Hii ni sura ambayo ina muujiza na mambo mengi sana makubwa. Watu wakaitumia hii sura kwenye kufuta riski. Leo naisema hii sura katika upande wa kuvuta riski.
Mm.
Unapotoka asubuhi kwenda katika shughuli zako, elekea kibla kabla hujavaa viatu. Elekea kibla ukiwa na udhu. Tawakala ala Allah. Sawa, tawakala ala Allah.
Mm.
Soma hii Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, kwa idadi hizi mara 21, kwanza mara 7, ukiweza mara 21, ukiweza mara 72, ukiweza mara 111.
Mm. Mm.
Soma ukiwa umeelekea kibla.
Kibla.
Inaanza mara 3 kumradhi, inakuja mara 7 na kuendelea kama nilivyosema.
Mm. Mm.
Sawa? Ukiwa umeelekea kibla, nasema hivi, tia nia yako, tia makusudio yako unayoyataka.
Mm.
Sema lile jambo ambalo wewe unalolitaka. Kama ni kazi unaenda kuifanya, mwambie Mwenyezi Mungu, naenda kufanya kazi 1, 2, 3, ya Rabbi naomba ifanikiwe. Hiyo kazi itafanikiwa. Hiyo ni sahihi na mujarrab. Watu waende wakaitumia katika kuvuta riski.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri eh? Na hata unapofungua duka lako, mfano asubuhi, au na biashara yoyote ile kama genge au mama ntilie pale au kamgahawa kako, sawa, chukua maji, soma Suratul Ikhlas mara 7 au mara 21, mwagie mwagie kwenye bidhaa zako, mwambie Mungu ziwavutie waja wako wote kama ambavyo watu wanapovutiwa na hii sura.
Mm. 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 Mm.
Mwagia mwagia katika biashara zako, sawa eh?
Okay.
Hii sura hii inaondosha mashaitani. Andika hii sura katika karatasi yote, kisha ichome katika nyumba kwa lengo la kuondosha mashaitani pamoja na chumvi ya mawe.
Mm.
Mwenyezi Mungu atakujibu dua yako. Kwa hivyo leo kwa ufupi sana Januari, mimi naomba nizungumzie hayo.
Okay.
Mwenyezi Mungu atujalie kheri na baraka.
No. Mm.
Nimezungumza zungumza kidogo, nimetoka nje ya mada, watu wataniwia radhi kwa hilo, lakini lengo kubwa haswa ni kutaka kupata faida, kugiana istifada za mambo mengi.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Mwenyezi Mungu atujalie kheri na baraka.
Okay.
Mimi leo yangu ni hayo Januari.
Sawa, Mwalimu, afu nimekumbuka kitu.
Naam.
Kabla hajafunga, naomba kidogo utufungue kwenye swala la kupata ndoa pamoja na zina, kwa sababu ni mambo kidogo ambayo vijana wengi wa leo tunaambiwa tuingie katika ndoa, lakini inakuwa kidogo kuna ugumu na wengi tunajikuta tunaenda kwenye zina na mambo mengine yanakuwa mengi sana.
Mm. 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 Ndoa na zinaa, hapo vijana wengi Januari wanashindwa kwanza kuweza kutofautisha umuhimu.
Mm. Mm.
Kwanza ndoa, pili zinaa. Tendo la ndoa maana yake ni kuingia ndani ya mwili wa mtu. Unaposhiriki pale tendo, mwanaume unaingia kwenye mwili wa mwanamke, unaingia ndani ya mwili.
Mm. Kwa mwanamke.
Yule ni kiumbe. Sasa inatakikana ridhaa ya Mungu kwenye kuingia katika mwili wake. Haya ni masomo ya ndani sana, ni falsafa ya juu sana, ya hali ya juu sana.
Okay.
Na ndio maana hata sheitani anapoingia katika mwili wa mtu, sawa, inakuwa ni dhambi, ni kosa.
Mm.
Kwa sababu gani? Hakuna ridhaa ya Mungu. Na hata wewe unapoenda kushiriki tendo pale, sawa, bila ridhaa ya Mungu, unakuwa umeingia katika mwili wa mtu bila ya ridhaa ya Mungu.
Mm.
Sasa faida ya ridhaa ya Mungu ni nini? Yule mtu inawezekana kuna vitu vyake anavyo, sawa.
Mm.
Unapopata ile ridhaa ya Mungu, vile vitu alivyokuwa navyo Mwenyezi Mungu anavizuia visikufike na wewe.
Sawa sawa, eh?
Mm.
La, usipopata ridhaa ya Mungu vile vitu vinakufika. Ndio Mtume akasema innahu fahishatan, ni aya hii
Mm.
hakika hiyo zinaa ni uchafu na njia iliyopotea, njia mbaya. Kwa nini? Kwa sababu unapoingia katika ule mwili kuna vitu vitakuvaa wewe kutoka kwa yule, au wewe unaingia katika mwili kuna vitu uko navyo unaenda unampa yule, kwa sababu hakuna pale kizuizi kinachotokana na amri ya Mungu.
Mm.
Kwa unapomuoa mtu au unapoolewa na mtu kuna protection.
Mm.
Nimeizungumza vizuri?
Mm. Protection hiyo hiyo
Kuna protection ya Mwenyezi Mungu inaingia katikati pale, katikati yenu. Kuna vitu kutoka kwako havitoenda kwake na kuna vitu kutoka kwake
kwako.
havitokuja kwako. Sasa hii hata katika upande wa zinaa, na ndio maana tunasema zinaa ni mbaya sana, kwa sababu zinaa Januari, mwanamke akizini na mtu sawe, kuna vitu vinaitwa alaka, yale mafungamano sawe,
Mm. Mm. Mm.
ya yule aliyezini naye vinabaki kiroho sawe.
Mm.
Kuna tabia anaichukua ya yule aliyezini naye, inamvaa yeye, akili inamvaa yeye sawe.
Mm.
Vitu vingi sana vinamvaa vya yule aliyeshiriki naye. Vinamvaa kivipi? Kutokana na zile sperms. Unapoziweka zile mbegu katika mwili wa mwanamke, unakuwa umempa nusu ya mwili wako yeye.
Okay.
Kwa zile sperms zikizunguruka katika milija yake ya uzazi, zinakuja zile zinazunguruka mwili mzima. Mwanamke anakuwa na sense, akili ya yule mwanaume aliyekutana naye, matendo ya yule mwanaume aliyekutana naye, kila kitu cha yule mwanaume, mpaka asili ya yule mwanaume aliyekutana naye. Ni kwamba ikiwa hata kama yule mwanaume kuna vitu anavyo vya kimila, labda tuseme ana mambo ya kimizimu, huyu mwanamke wakati huo anahesabika sawe kuwa ni sehemu ya familia ya huyu mwanaume.
Mm. Okay.
Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa maana hata huu mzimu na yule mwanamke unaweza ukambana, na ndio maana wanawake wengi wanahangaika na matatizo mengi, hawayajui yametoka wapi. Asilimia kubwa sababu ni zinaa. Angalia watu wengi wenye matatizo ni wanawake kuliko wanaume.
Mm.
Sasa inavyokuwa, akishiriki na huyu anachukua yale ya huyu, ajamaliza huyu mwenzi kaenda kushiriki na mwingine, anachukua ya yule mwingine, na hivi vitu vyote vinakuweko ndani ya mwili. Maana yangu au maana yake pia vile vile, wewe unayekuja kushiriki na wewe pia unavivaa, unavichukua vile, unaondoka navyo, ule uchafu aliokuwa nao wa wale watu waliotangulia katika mwili wake, na wewe unaubeba, unaondoka nao. Ndio maana ya uchafu.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri eh?
Mm.
Yani zinaa ni chafu chafu chafu. Ndio maana Mtume akasema azina yurithul fakri, sawa?
Okay.
Zinaa inarithisha ufakiri,
Mm.
sawa? Sehemu nyingine imekuja azina yurithul fakra, zinaa inarithisha ufakiri. Unajua maana ya kurithisha?
Mm.
Yaani kitu mimi nimekitumia na kuja na kurithisha wewe na kupa mimi baada ya mimi kuondoka. Chukua Januari. Hapo nimekufanya nini?
Umenirithisha.
Nimekurithisha. Sasa kuna vitu kutoka kwa mwanamke, sawa, amevipata kwa wanaume huko.
Mm.
Wewe ukija unavichukua, mnakuwa mnarithishana. Kama huyu mwanamke alikutana na mwanaume labda mwenye asili labda ya ufakiri wa mali, ule uchafu akibaki nao, sawa, ile hali akibaki nayo, wewe ukiingia na wewe unaichukua.
Mm.
Iko hivyo hivyo.
Okay.
Kuna mtu akikutana naye sijui ana asili ya utajiri, na wewe ukienda unauchukua ule, unachukua vile. Haya ni masala ya kinyota, na ndio maana katika kiumbe ambaye shekhe anaweza akakukamata nyota yako kwa wepesi ni mwanamke.
Okay.
Malimbwata yote, hakuna limbwata la mwanaume kwenda kwa mwanamke. Ukisikia limbwata ni kutoka kwa mwanamke kwenda, hakuna limbwata la mwanaume kwenda kwa mwanamke.
Kwa mwanaume.
Sijui umeelewa eh?
Okay.
Mwanamke anaingia kwenye shughuli nyingi, kwenye mambo mengi sana kweli kweli. Na mwanamke huyo kuna vitu vikubwa muhimu hatakiwi kuingia kabisa kabisa, kwa sababu na maumbile yake namna yalivyo. Mwanamke ni kiumbe cha ajabu, hakika ni kweli.
Okay.
Mwanamke kiroho kuna namna yupo. Angalia, sote binadamu tumeumbwa na Mungu tufanye ibada, lakini wacha Mungu wengi ni wapi?
Ibada.
Wanawake, wanaume?
Wanaume.
Kwa nini? Kwa nini kwenye hilo wacha Mungu wengi wawe wanaume wasiwe wanawake? Kuna nini? Wako wanawake. Kuna mama mmoja yuko Kigamboni huko, mimi nimemtembelea hivi karibuni, ni rafiki yangu sana yule mama. Yule mama ukienda kwake anapiga la ilaha illallah, la ilaha illallah, msala ule anapiga la ilaha illallah, yuko angani hapa, la ilaha, ukimkuta la ilaha illallah. Mume wake anauza kuku hapa soko la Magomeni.
Okay.
Wote wacha Mungu kweli kweli. Wako wanawake wa hivyo, lakini wanaume wengi ndio wacha Mungu. Kwa nini? Na tukilisema ili somo, alhamdulillah, tumuombe Mungu abarik, ajalie kheri, lakini litasaidia ummati kwa kiasi kikubwa sana, watu kuielewa zina.
No.
Mungu kamaanisha uchafu upi? Elimu. Mtu ukiwa na elimu na jambo, hakika unajiepusha nalo ukiwa unajua kuwa hapa siendi kufanya kwa sababu hii, hapa naenda kufanya kwa sababu hii. Sasa leo kijana utaambia bwana zinaa uchafu, akiangalia sasa kuna utofauti gani?
Okay.
Sijui umeelewa eh? Ndio maana hawaoni hata umuhimu wa kwenda kuoa. Sijui umeelewa Januari.
Okay.
Ndoa kwa mwanamke ina faida kubwa sana. Mwanamke ambaye hajawahi kukutana na mwanamume kimwili, mwanamke ambaye hajawahi kukutana na mwanamume kimwili, maisha yake ni legevu.
Okay.
Ukimuona mwanamke ana haya, ana aibu, ukimuona mwanamke ana haya, ni mwanamke ambaye tayari ashakutana na mwanamume kimwili kabisa kabisa.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu mwanaume Mungu ndo kamwekea kujiamini. Ndo kule tunarudi, unapokutana na mkeo, sawa, unamwachia zile hali zako. Mwanamke ile tabia unayomuona nayo ndiyo mume wake alivyo.
Okay.
Ukimwona mwanamke ana tabia kususasusa, mume yuko hivyo. Ukimwona mwanamke ana tabia sijui ya mume wake ndiyo yuko hivyo. Hata mwanamke mfano anaenda kazini, sawa, anaenda ikiwa kama hakukutana labda kimwili na mume wake, huyu ni mke wa mtu tunamzungumzia, hajakutana kimwili na mume wake akaenda kazini, kazi zake hazitoenda sawa sawa.
Kazini.
Hata ukimwambia simama, ongea mbele za watu, hawezi, kwa sababu anabaki kuwa ni mwanamke peke yake. Uwanamke wake ni udhaifu ule, ukamilifu wake lazima ampate mwanamume. Sasa akishamgea wanaume ndio atakuwa na confidence ya kusimama mbele za watu, akaongea, akatembea mbele za watu, akafanya nini. Sijui unaelewa vizuri eh? Sasa ndoa ina faida kubwa mno kuliko watu namna tunavyofikiria.
Okay. Basi mwalimu, mimi niseme nakushukuru sana kwa kutupa elimu hiyo hapo.
Naam.
Naamini hata vijana wenzangu ambao pia bado hawajapata nusura ya ndoa, basi hili jambo litatusaidia kwa pamoja, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha na sisi tutaingia kwenye ufalme huo wa ndoa.
Asante sana bwana, asante. Naam. Naam. Allahumma amin. Japokuwa tumelizungumza kwa udogo sana ila tutaitafutia mada inshallah, tutalizungumza kwa kulichambua kidogo kidogo ili watu waweze kuelewa kama nilivyosema awali hapo.
Okay.
Naam, lakini kwa hayo machache nami nashukuru sana. Mwenyezi Mungu abariki sana.
Na mwaza, assalamu alaikum wa barakatuh.
Wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Naam,
Yes, mtazamaji wa Jawaab TV, kama ambavyo umemsikiliza hapo Maalim kwenye kuanzia topic ya mwanzo ile, lakini hata kwa uchache hapo mwishoni mambo yote ambayo ameelezea basi tuyafanyie kazi, lakini cha kusii tu ni kwamba endelea kuwa nasi Jawaab TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia tufollow pale Instagram kama jawabu_tv. Muda wote ulikuwa nasi hapa, tunakushukuru sana. Nyuma kamera ni Stanislaus Mapicha. See you until next time. Tunasema Jawaab TV.
ufumbuzi wa mambo ya kiroho.
Naam.